Dumu Chama cha Mapinduzi! Kigogo Fresh oye! Kazi na utu, kazi na utu. Mama Samia oye! Awali ya yote, kwanza mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa rehema na neema ambayo ametujalia siku hii ya leo. Lakini la pili nimshukuru sana katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Pugu, mzee wangu Rajab Rajab Selemani kwa kufanya kwa haraka. Nilimuomba jana ombi langu la kuja kwenye tawi hili na yeye akawaitisha. Lakini niwashukuru viongozi wa chama kwa maana ya mzee wangu mzee Msoma na katibu wa tawi hili na wa viongozi wote wa chama na jumuiya katika tawi hili. Ndugu zangu, nilipokuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ingawa bado sijakabidhi iko kijiti cha uwenyekiti bado ninacho, kwenye tawi hili niliwahi kuleta tofali kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi, na leo hapa mmesikia zipo tofali 300. Sawa, tofali hizo 300 maana yake zililetwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wakati huo, ni sasa hivi ni diwani ambaye ni mimi Frank Mang'ati. Tumeelewana vizuri eh? Sasa leo lile nililolianzisha nataka tulitimilize. Tulitimilize kwa maana lazima tupate ofisi ya Chama cha Mapinduzi tawi la Kigogo Fresh A. Sawa? Leo tutakabidhi mifuko 10 ya simenti. Sawa? Juzi nilizungumza na mwenyekiti wa tawi tukakubaliana, na tulikubaliana ujenzi uanze kwa haraka, siku ya Alhamisi kuanze kujengwa. Mheshimiwa Katibu hapa, Alhamisi kutaanza kujengwa. Gharama za fundi nitatoa mimi. Sawa, leo nakabidhi mifuko ya simenti na fundi nimeshawakabidhi, wao watakuwa mashahidi. Nimwambia fundi huyo, nyinyi mwambieni yeye nishaongea naye atajenga, gharama tutajuana mimi na yeye. Kwa hiyo kazi ambayo tutaiomba kwa wanachama wenzetu, kwa viongozi wenzetu ni kushirikiana, kwa sababu hii kazi ni ya kujitolea. Kama ambavyo mnaona eneo hili lilivyo, linahitaji kufyekwa, linahitaji kufanya nini. Kwa hiyo tuwaombe basi viongozi wenzetu, tuwaombe umoja wa vijana waje tusafishe hapa ili tupate ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Sawa, sisi maana ya kuwa chama dola, hatuwezi kuwa chama dola alafu hatuna ofisi. Lazima tuwe na ofisi ili kazi za chama ziweze kufanyika vizuri. Ili tuweze kuunga mkono juhudi za Daktari Samia Suluhu Hassan, ni lazima tuwe na ofisi.